Hello, karibuni tena katika YouTube channel yetu ya Mamdogo Makeup Training Center. Leo tunakwenda kuwaletea jinsi ya kufanya makeup ya bibi harusi. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, basi gusa alama ya kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Pia gusa alama nyekundu ili uweze kusubscribe channel yetu. Lakini unaweza kutupigia kwa namba ya simu 0719 56 97 60. Karibuni sana darasani. Kwanza kabisa tutaanza kuchora wanja, na wanja huu tutaanza kuchora frame za wanja. Wakati unachora frame za wanja, hakikisha unatumia product kidogo kidogo ili wanja wako uweze kupata uhalisia. Usitumie product nyingi, tumia product kidogo kidogo na utakuwa unachora kama jinsi ambavyo unaona mwanafunzi wetu anachora hapo. Kumbuka anayetufanyia makeup hii siku ya leo ni mwanafunzi wetu ambaye alikuja akiwa hajui kabisa na leo ndo amefanya hii makeup. Hapo tumekuonyesha seti ya brush ya makeup ambayo seti hii imekamilika. Kuna brush ya wanja, kuna brush ya concealer, kuna brush ya eyeshadow, kuna brush za kucontour, za kuhighlight na brush za foundation. Ukiitaka seti hii utaipata kwa shilingi 20,000 tu. Kisha baada ya hapo tutaanza kuconcealer wanja wetu. Utaconcealer chini, utatumia concealer ambayo ni nyeupe kuliko ngozi yake, na juu utatumia concealer ambayo ni ya rangi yake. Kisha baada ya hapo utablend concealer zako vizuri kabisa. Na baada ya hapo tutaenda kupaka eyeshadow. Lakini kabla hujapaka eyeshadow zako utapaka kwanza base ambayo utatumia concealer jicho zima. Na kisha tutaanza kuchagua rangi zako na kuanza kupaka rangi za mtu wako. Kumbuka makeup hii ni ya mwanafunzi, kwa hiyo tumetumia tu rangi ambazo si halisia, kwa sababu pia tulitamani tutengeneze jicho la cut crease, lakini kwa bibi harusi wa Kikristo hutatumia hili jicho. Kwa bibi harusi wa Kikristo hutatumia hili jicho. Ukimaliza hapo tutatumia hiyo concealer nyeupe kabisa, na baada ya hapo tutatengeneza jicho letu kwa kutumia rangi ya pinky peach kama unavyoona hapo ilivyotokea. Lakini jitahidi sana wakati unapaka rangi zako basi usiguse ule mstari wa cut crease. Na baada ya hapo tutapaka eyeliner. Eyeliner unaweza kutumia eyeliner yenyewe au unaweza kutumia wanja wa lulu kama unavyoona sisi tumetumia tu wanja wa lulu na umekaa vizuri tu. Baada ya hapo tutapaka primer na kisha tutapaka foundation. Kwa wale ambao mnatamani kuja kujifunza live, tuna mafunzo ya live ambayo tunatoa kozi mbalimbali za urembo kama vile kusuka, kuosha, kufanya makeup, kupamba maharusi. Tuna kozi ya kupamba kumbi na vile vile tuna kozi ya kupika keki na kozi ya ufundi cherehani. Na kwa wale wa mkoani jamani, hostel zipo. Hostel zetu ni nzuri mno. Kwa hiyo tunakukaribisha sana uweze kujiunga na madarasa yetu. Baada ya hapo tutapaka foundation. Hakikisha unampaka mteja wako foundation ambayo inaendana na rangi ya ngozi yake. Na kama hujui jinsi ya kupata rangi ya mteja, basi tunakukaribisha sana katika darasa letu la WhatsApp ambalo litaanza tarehe 20. Tupigie au unaweza kujiunga kwa kupitia namba ya simu ambayo inapita hapo kwenye screen. Uta highlight kwa kutumia concealer na uta highlight kwa kutumia setting powder. Na kisha baada ya hapo tuna contour kama unavyoona tunavyomcontour. Huyu naye anayepodolewa hapa ni mwanafunzi ambaye anapodolewa na mwanafunzi mwenzake. Kisha baada ya hapo utatoa zile setting powder na utampaka poda ya rangi yake. Na baada ya hapo utamhighlight kwa kutumia highlighter. Na kama unavyoona kapendeza mno, amependeza kwa kweli. Na baada ya hapo utampaka lipstick na kisha huo ndio muonekano wetu wa mwisho. Unaweza kutufuatilia katika peji zetu za Instagram ni Mamdogo Makeup, Facebook ni Mamdogo Makeup Training. Na usiache kulike, usiache kucomment ili tuweze kukuletea mafunzo zaidi na zaidi. Karibuni sana.